Si yako 23 baba askofu, 13. 13 mara mbili, maana kila jimbo linatakiwa lizae wamishonari wawili na kuwatuma wamishonari karibu 26 kutoka kanda hii na kuwatuma nchi za nje. Na zaidi sana tunamwamini Mungu kwamba kanda hii iwe kitovu cha uamsho wa nchi nzima ya Tanzania. Jamani, Bwana asifiwe. Tunafikiaje huko? Tumesema tuwafundishe wachungaji washirika wetu ushuhuda wa mtu kwa mtu, ushuhuda wa mtu kwa mtu, ushuhuda kwa mtu kwa mtu. Kila mshirika kila mwaka alete watu wawili kanisani au zaidi. Sasa wewe mwangalizi ndio wakuchochea hayo maono kwenye section yako. Bwana asifiwe. Na mnapokutana kila mchungaji anasimama, mwezi huu ameongezeka wangapi? Kwa nini wewe sifuri? Mwezi mzima hata mtu mmoja. Jamani, Bwana asifiwe. Kila mshirika alete japo watu wawili au zaidi. Upande wa wachungaji tumesema kila miaka mitatu kila mchungaji azae mchungaji mmoja au zaidi na kumpeleka chuo cha kupanda makanisa. Sasa nataka hapa tufanye utafiti. Hebu tuongee kwa ukweli, muulize mwangalizi mwenzako. Huu ni mwaka wa tatu sasa tunamaliza. Ongea, ongea, ongea. Umezaa wachungaji wangapi na kuwasomesha chuo cha kupanda makanisa? Yaani miaka mitatu umeshindwa kuzaa mtumishi hata mmoja. Miaka mitatu. Huu ni utasa gani? Jamani, Bwana asifiwe. Na kumpeleka chuo cha kupanda makanisa. Haya, tunazungumza makanisa. Tutayapataje hayo makanisa? Tumesema kila kanisa katika kila miaka mitatu. Nyinyi sisi hapa tunaongea miaka mitatu. Lakini wenzetu Ivory Coast wamekuja kujifunza kwetu. Wao wamewekeana malengo kila mwaka, kila kanisa linapanda kanisa. Ivory Coast, jamani, amina. Na usipopanda wanakunyang'anya cheti. Sio neema neema kama hii ya kwetu, jamani, amina. Na wamejifunza kwetu. Tumekwenda sisi tumewafundisha pale. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu rahisi kama kuzaa kanisa. Kuzaa kanisa ni rahisi mno. Wewe tu ndio umeweka mambo mazito mazito, magumu magumu, unaona jambo gumu. Kuzaa kanisa hii, yaani rahisi mno. Mimi na kanisa langu miaka hii mitatu tumepanda makanisa 72. Jamani, amina. Jamani, amina. Na wote hao tumewasomesha vyuo vya kupanda makanisa. Acha wale ambao tumewasomesha vyuo vya Biblia. Jamani, Bwana asifiwe. Maana ndugu zangu, tusiwe mafarisayo. Viongozi lazima tuongoze kwa mfano.